Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya wameweza kupata maelezo mapya ni kwa nini Rais Ruto anazuru mji wa Kisumu siku chache baada ya kuapishwa kwake. Imeripotiwa kuwa Rais William Ruto anatazamiwa kuzuru jiji la Kisumu baada ya kukamilisha ziara yake ya jiji la Mombasa. Rais Ruto ambaye aliapishwa siku ya jana anatazamiwa kuzuru Mombasa wiki hii, na duru sasa zinasema kuwa ataelekea Kisumu baada ya kutoka Mombasa. Wakenya sasa wameambiwa ni kwa nini Ruto anafikiria kuzuru Kisumu siku chache baada ya kurejea mamlakani. Aliyekuwa mgombea urais Mwalimu Dida ametoa maoni kuwa Kisumu ndio jiji muhimu zaidi linapokuja suala la biashara ya kikanda na kwamba lina uwezo wa kukua baada ya Nairobi na Mombasa, ambayo kulingana na Dida ni baadhi ya sababu zinazomfanya Ruto kutaka kutembelea Kisumu. Dida vilevile alibainisha kuwa kihistoria Ruto anafurahia uhusiano mkubwa na wenyeji wa eneo la Nyanza, Wajaluo, ambayo inaweza kuwa sababu nyingine ya ziara hiyo iliyopangwa. Kisumu inachukuliwa kuwa makazi yake Raila Odinga, ambaye bado hajakubali kwamba Ruto alimshinda katika uchaguzi mkuu uliopita. Nikiyarejelea maneno yake, Mwalimu Dida alisema hivi: People are surprised that President William Ruto planned visit to Kisumu immediately after being sworn in. Kisumu is the most important city when it comes to regional trade and has potential to grow beyond Nairobi and 001. Again, His Excellency Ruto has always had a great relationship with the Luos. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu taarifa hizi zake William Ruto. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.